Naam, waligani fajetu wa Fety Media, ni matumaini yangu umzima wa afya kabisa. Ni siku nyingine tena tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana habari kemkem kutoka huku na kule. Basi moja kwa moja unaenda kuzipata habari hizo kupitia na kupendwa kabisa ya Fety Media. Haijalishi uko wapi, unafanya nini, uko na nani, basi Fety Media inakupa wasaa mzuri wa kutizama, kufuatia habari zetu ukiwa na mtu yoyote yule, ukiwa sehemu yoyote ile, kuna habari fulani zinakuwa na ukakasi na nini, kwa uwezo kukaa karibu na mtoto au kukaa karibu na mtu ambaye unamheshimu. So Fety Media inakuhakikishia hilo kwamba utapata habari kwa amani yote kabisa, kwa sababu hakuna maneno ya ukakasi ambayo tutayatumia, hatutoenda kinyume na maadili yetu. Bana, nikukumbushe tu kwa ambaye ni mpya una tune Fety Media kwa mara yako ya kwanza, kusubscribe, kuturn on notifications, kuwa miongoni mwa watu ambao mnaingia katika ile group fulani la watu ambao wanakuwa wanapata habari nzuri za uhakika kutoka kwetu Fety Media. Ofu utafurahi, utaenjoy kwa hiki ambacho nimekuandalia kwa siku ya leo. Lakini pia nikuendelee kukuambia kwamba Fety Media tuko na habari tofauti tofauti, michezo, burudani na vitu vingine kaza kaza, bila kusahau mikasa, sababu tunakuwa tunaenda katika jamii yenyewe tupate kujua kipi kinachoendelea huko. Basi moja kwa moja unakwenda kujua vingi, kupata vingi kupitia mikasa ambayo inakuwa inatukumba. Sio na wakuta wao tu, sometimes hata sisi watangazaji tunapitia mikasa mbalimbali ya maisha. Umeona, sometimes tunavunga tu, lakini sometimes tunashindwa kuvumilia, tunawapa watu wanavaa, mwisho wa siku hata sisi pia tunazungumza kama hivi hapa. So yote ya yote ni kumkumbuka Mwenyezi Mungu, sababu yeye ndio mweza wa yote, anayeweza yote. Tumwamini yeye kwa sababu anatupusha na mingi, anatupusha na mengi sana, anatuokoa na mengi sana, anatutenga mbali na mengi sana. So ni jambo la kumshukuru na kuomba endelee kuwa katikati yetu katika safari yetu ya kutafuta riziki, katika safari yetu ya maisha hapa duniani. Wacha nikukumbushe tu kualika marafiki zako wawili watatu wapate kujoin na sisi Fety Media, tuendelee kupata habari more and more every day, every hour, every time. Tunakutana hapa kwa ajili ya kuendelea kushibishana, kupeana feedback za mambo mbalimbali ambayo kwa yalitokea na ambayo yanazidi kutokea. Kwa tunakutana hapa Fety Media. Nisikuchukulie muda wako mwingi sana, wacha nikupeleke katika habari ambayo imenifanya siku ya leo nikusogezea picha yako hii ya Fety Media. Big news ni kuhusiana na siku ya leo. Ukiangalia ni siku fulani ambayo imetulia sana, lakini siku kubwa kwa Watanzania wengi, wadau wa masuala ya michezo. Ninazungumzia kabumbu, ninazungumzia mpira wa miguu. Ukiangalia kuna timu mbili tu ambazo siku ya leo kutoka Tanzania zinakwenda kutuwakilisha katika mashindano ya klabu bingwa Afrika. Kuna Simba lakini vivyo kuna Yanga. Licha ya hayo bwana, ikumbuke huko nyuma ilichezwa mechi ya Yanga na Mamelodi ambayo ilitoka bila bila, lakini ilichezwa pia mechi ya Simba na Al Ahly ya kule Uarabuni. Kwa bahati mbaya Simba walipoteza mchezo huo baada ya kuruhusu Mamelodi wapate kufunga bao moja. Sio kesi, lakini kubwa kuliko ni siku hii ya leo. Kama Watanzania, je, tumejiandaa vipi na matokeo ambayo yatakuja kutokea, aidha ya kufaulu au ya kufeli? Na what if tukifeli, tutawalaumu au tutazidi kuwapa moyo siku nyingine wapate kufocus mbali na mwisho wa siku tupate kuiwakilisha nchi kwa ujumla. Siku ya leo bwana, mida ya midnight naweza nikasema hivyo, sababu Simba anatarajiwa kucheza saa 5, lakini vile Yanga anatarajiwa kucheza mida ya saa 7. Umeona, so mechi zote zitakuwa zinachezwa mida ya usiku kabisa. Sijui ni kwa nini, au pengine ni kutokana na time ya huko wenzetu kama South Africa, vile vile na huko Uarabuni kutakuwa labda ni mchana au jioni, we don't know. Maybe kutokana na funga na nini na nchi za wenzetu pia wana utaratibu wao katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, that's why wametokeza time mbele, ili mradi watu wapate kufuturu na mwingine apate kuwa bulbul kabisa. Tuendelee kuombea timu zetu hizo mbili zikapate kutuwakilisha vizuri huko zilipo, Al Ahly huko Uarabuni, lakini vile vile Mamelodi Sundowns ambao watacheza na wenzetu wa Young Africa huko South Africa. So tuwatakie kila la heri. Lakini kubwa kuliko ambalo linazungumzika hapa sasa ni ile ahadi kubwa ambayo Mama Samia ameiweka na kuahidi kwamba timu yoyote ambayo itavuka kwenda nusu fainali kuna zawadi yao maalum watapata. Lakini licha tu ya hapo, magoli ambayo watakuwa wanafunga, kila goli litanunuliwa kwa shilingi milioni 10 za Kitanzania. Kila goli itakuwa ni milioni 10 za Kitanzania zitapata kutoka kwa timu ambayo imefunga. Kama timu itatoka na imefunga bao 5, basi milioni 50 zitawahusu, lakini ikifunga goli moja basi milioni 10 pia itawahusu. Hiyo haijalishi kwamba watakuwa wamefungwa 2 then wakawa na moja, basi sio kwamba watapewa kabisa, watapewa shilingi milioni yao 10. Lakini vile kama hatufungwa tena pia kutakuwa na zadonge nono ambalo limehaidiwa na wadau mbalimbali wa michezo. Ukiangalia ni timu ambazo zinatuwakilisha Tanzania, si inawakilisha kwamba personal kwamba ni wanasimba tu, hapana, kwa sababu zote zinatokea nchini Tanzania na nchi ambazo zinakutana nazo ni nchi za nje, South Africa huko pamoja na Uarabuni. Mengi yameibuka juu ya ahadi ambayo mama ameiweka toka siku chache huko nyuma kuhusiana na mechi hizi, michuano hii ya klabu bingwa Afrika, kutokana na dau kubwa ambayo ameliweka la milioni 10. Na ukiangalia watu mtaani wanalia, kila mtu analia kwa kilio chake kwamba maisha magumu hivi na vile hivi na vile, mambo yamekuwa mengi mengi sana, wengine kukata tamaa kabisa kutokumwamini Mama Samia. Lakini soon ameimprove kwamba ni mtu ambaye anaelewa kipi anachokifanya na ana upendo na Watanzania, baada ya kukubali au kufanya masuala ya katiba ipitishwe kama sheria. Means kwamba swala la wananchi kudai katiba mpya na masuala fulani fulani mengi mengi hivi ameruhusu na kupitisha na kupeleka bungeni kwa ajili ya kujadiliwa, which is very nice to hear from her, kwa sababu ni mwanamke ambaye anapambana sana, mwanamke ambaye hana kuongea ongea, na kama vile kawaida ya mwanamke maybe ni kuongea ongea sana, lakini kwake imekuwa ni tofauti kidogo. Amekuwa ni mtu wa kutake action sana sana kuliko kuongea, na yote imetoka tu baada ya uapisho wa viongozi mbalimbali katika sekta mbalimbali, wengine ni wakuu wa mikoa, wengine ni makatibu na nini. So tumeona akaona atumie jukwaa hilo kuendeleza kuhamasisha Tanzania kwa Tanzania tupendane bila itikadi ya vyama vyetu wala dini zetu, zisitufarakanishe, kwa sababu wote tuna ndoto ya kujenga Tanzania moja na mambo yazidi kuwa mazuri. Vile vile nimeona toka upande wa ujio wa treni mpya, watu wameipongeza sana serikali, na vile vile hata vyama pinzani vyenyewe vimejitokeza na kutoa komenti zao kuhusiana na hayo yote, wakipongeza kwa asilimia 30, lakini kuna baadhi ya wengine ambao wao wanaona ni light kwamba serikali ingefanya kwa asilimia zao 50. So tuendelee kupeana, kushauriana ili mradi tupate rais wetu anasikiliza. Ndio maana kuna baadhi ya vitu tumeviongea na mwisho wa siku anakuja kuvitendea kazi bila bla bla nyingi. Bana, nikushukuru tu kwa ambaye ulikuwa uko nami toka pale nilipokuwa nimeanza mpaka hapa nilipofikia. Hopefully umepata chochote kitu kuhusiana na habari hii ya ndugu zetu Young Africa pamoja na Simba, ambayo inatarajiwa kutuwakilisha leo. Tayari washatua katika hizo nchi ambazo wanaenda kucheza mechi hiyo ambayo inaweza kuwa ndio mechi ya mwisho. Kama ukilong huko basi utakuwa umeishia hapo, huwezi kuvuka kwenye nusu finali. Lakini vile kwa Simba ambaye ndio naweza sema yuko katika hatari sana baada ya kupoteza mechi hapa nyumbani. Kwa hiyo tuwatakie kila la heri wote wapate kufanya kazi nzuri, kwa sababu watakapofanikisha wao taifa litasimama, kwa sababu tutakuwa tumewakilishwa kimataifa, si kinchi kama nchi, hapana, bali kimataifa tutakuwa tumetambulika kwamba okay, kuna timu ambazo zinatoka Tanzania zinafanya vizuri na zinahitaji pongezi na hivi na hivi na vile. Lakini isishie hapo tu, tuendelee kutoa hamasa hata kwa vijana wenzetu huko mtaani ambao tunahisi na tunaona wana vipaji, tuwashike mikono wapate kufika sehemu fulani ambayo wanaweza kuja kuwakilisha taifa, kwa sababu vipaji vingi wanasema viko mtaani, so tusiviache hivi vya mtaani, tuendelee kuvilea vikuwe vifikie stage ambazo vitatuwakilisha kwa moja au nyingine. Kwa leo ni hayo tu, ni kuendelea kukumbusha kusubscribe, kutana on notification, lakini kutu